Ewe ndugu yangu Muislamu, mfuatiliaji wa kipindi hiki adhim, napenda kuchukua fursa ya siku hii ya leo katika kuelimishana na kukumbushana majukumu ya Muislamu katika jamii anayoishi. Tuliangazia katika iliyopita, tukaona katika hayo ni kuamrisha mema, kukataza mabaya na kuilinda na kuichunga amani. Lakini ikawa kabla hatukumaliza katika upande wa kuilinda taja mambo ambayo ni sababu za wazi kabisa ambazo zitakazochagiza jambo la uwepo wa amani, yataivuta na kuileta amani, kusirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala
Tafuata Google nani Google?
kwamba kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba atudumishie amani tuliyokuwa nayo. Lakini pia tulizungumza katika hayo,
Mbokota kwa kusini na nyamba.
tukataja katika mambo ambayo
Na nyamba pazungumza.
yanaweza kuidumisha amani.
Anakuta hivi kina mara kinachangamka. Eh?
Katika mambo ambayo yanaweza kuidumisha amani ni kuhakiki upatikanaji wa imani katika nufusi al-ibad, katika nafsi za waja, kupatikana kwa imani, kuihakiki na kuithibitisha imani ya sawa katika nafsi za waja, kadhalika kuihakiki ikhlas, Yote haya ni katika mambo ambayo yana msaada mkubwa wa kuileta na kuivuta al-amn, amani. Na leo insha Allahu taala tutataja baadhi ya sababu zingine ambazo zitatoa msaada mkubwa katika upatikanaji wa amani. Katika sababu ambazo za kuipata amani na kuhifadhi na kuweza kuhifadhi katika jamii ni kurejea watu kurejea zama za fitna na zama za majanga na matatizo na matukio yanapokuwa ni yenye kutokea, watu kurejea kwa wanawachuoni. Ni watu kurejea kwa wanawachuoni zamani za fitna na zama za matatizo na majanga, katika mambo ambayo yatakayochagiza kwa uwepo wa amani kwa kiwango kikubwa ni kurejea watu hawa kwa wanawachuoni pindi yanapotokea majanga na matatizo. Kurejea kwa wanawachuoni walezi katika wale waliokuwa na levu ya ijtihad, waliokuwa na kiwango cha kujitahidi katika masail, wenye kuyatizama mambo kwa mtizamo wa sheria, waliobobea katika mambo ya sheria, sio kurejea kwa wale watu almuthaqafin waljahlati walawam, sio kurejea kwa muthaqafin, yani wataalamu wa mambo ambao hawakubobea katika fani hizo. Ni kweli muthaqafin ni watu wenye kujua, lakini sio ulamau, sio wanaochuoni walezi ambao wanaweza kuwalea watu min sighari alilmi ila kibariha, kuanzia katika elimu ndogo mpaka katika elimu kubwa. Hawa watu sio watu wa kurejewa wakati wa mambo matatizo na mabalaa yanapotokea. Kwa katika mambo ambayo yana msaada mkubwa wa kuileta amani na kuihakikisha amani ni kuhakikisha kwamba watu wanarejea kwa wanawachuoni inda almulimmat, inda nuzuli almulimmat, wakati wa kutokea matatizo na majanga makubwa makubwa, na sio kurejea kwa watu wajinga, watu awam, watu wa kawaida ambao wakawauliza pengine wakawajibu kutokana na akili zao zilivyo. Hili halitoweza kuwa ndio sababu ya kuweza kumaliza matatizo haya, bali sababu ya kuweza kumaliza hayo ni kurejea kwa wanawachuoni ambao wana mchango mkubwa katika kuielimisha jamii na kuifunza jamii. Bali kila mwanawachuoni ambaye anafahamu mambo ya dini ana haki na yeye kutoa mchango wake katika kuhakikisha anaielimisha na kuifunza jamii kwa kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Kwani hawa wanawachuoni ndio watu ambao wakurejewa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih, na linapowajia wao jambo katika amani au hofu wanalieneza. Adha'u bih, wanalieneza. Linapowajia jambo katika jambo la amani au jambo la hofu wanalieneza. Lakini Allah anasema walau radduhu ila rasul, na lau kama jambo hilo wangelirejesha kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale wenye mamlaka kati ya hao, wale wenye madaraka na mamlaka kati yao, la alimahu alladhina wa ila ulil amri minhum. Wa kwanza wanaoingia hapa ni al-ulama, wanawachuoni ambao wanawafunza watu kutoka katika kibari, kutoka katika sighari ilmi ila kibariha. Hawa ndio watu ambao wenye kurejewa. Allah anasema walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, na lau kama wangerejesha mambo hayo kwa mtume, wakaangalia mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje, mtume amehukumu vipi katika mambo hayo. Lau kama wangerejesha kwa wana wachuoni, la alimahu alladhina, basi wangelijua hilo jambo wale ambao yastambitunahu minhu, wenye kazi ya kuvumbua ahkamu kati yao, wenye kazi ya kuvumbua ahkamu kati yao. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Kwa yule ambaye anayezungumza katika mambo ambayo yanawahusu watu wote katika umma, ambaye mwenye ruhusa ya kuzungumza mambo ambayo yanawahusu watu wengi katika umma au umma mzima, hawa sio waadhiri, hawa sio wale waadhiri na makhutaba, yani watu wa kutoa mawaidha, makhutaba. Hawa ni wale maulamaa, maulamaa wenye ilmu ya kutosha kabisa katika dini. Hawa ndio wenye ruhusa ya kuzungumza mambo yanayowahusu watu wote. Sio mtu tu kajitolea mawaidha, atoa mawaidha mawili matatu, basi akakuta kwamba limekuja hapa jambo ambalo lenye kuzuka, jambo kubwa katika nawazil, ni mamoja litagusa dini moja kwa moja, litagusa dunia ya watu. Wenye khibra na uzoefu wa hayo ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wakawa ni ulama, wakawa ni wajuzi, watambuzi katika jambo la dini. Hawa ndio wenye kubainisha ahkam na hawa ndio wenye kujitahidi katika mambo hayo, kwa sababu hili litakuwa linaingia moja kwa moja katika siasa ya kisheria, na siasa ya kisheria imejengekwa katika jalbil masalih, imejengeka katika kupata maslahi na kuyafanya kuwa ni mengi na kuondosha mafasidi na kuyafanya kuwa ni machache. Kwa hiyo hukumu hapa, hukumu kadhalika uongozi kwa ujumla wake umetundikwa katika jambo la nini? Katika jambo la maslahi. Kwa sisi watu Sisi watu tuliokuwa wengi mara nyingine hatuwezi tukaliona lile aliloliona al-hakim, yule mwenye sifa ya kuhukumu, hatuwezi tukaliona hilo na yale walioyaona katika wasaidizi wake. Wao wanaweza wakaona kwamba ni uharibifu, na sisi tukaona kwamba sio mafsada, sio uharibifu. Wao wakazitabikisha, wakazifanyia kazi, wakazitabikisha kanuni za kisheria, wakazitabikisha katika mambo hayo kanuni za kisheria. Kwa mfano, katika kanuni hizo yatakapokutana mafsada mawili, basi litatupwa lile la kubwa zaidi, lililokuwa kubwa zaidi, kwa kulifanya ambalo ni dogo. Idha taaradat mafsadatani duriat al-kubra birtikabi as-sughra, yatakapokuwa yamegongana mafsada mawili, litatupwa lile lililokuwa kubwa zaidi kwa kulifanya lile ambalo ni dogo. Kwa hiyo atakuja tu ambaye ni ami, mtu ambaye ni mtu wa kawaida tu, hajasoma, hajui chochote katika dini yake maskini, au muthaqafu, au ni mtu tu mwenye kufuatilia mambo kadha wa kadha, akaona kwamba alilohukumu mwanawachuoni kwamba huyu mwanawachuoni ametoa fatwa hii, au huyu waliyul amri au mtawala huyu amefanya uovu, huyu mwanawachuoni amefanya uovu huyu, au huyu mtawala huyu amefanya uovu huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni rajulun am, ni mtu wa kawaida tu, hajasoma, hajui, au ni muthaqafu, ni mtu tu mbobezi wa mambo fulani, lakini hajui, hajasoma dini, hajasoma, hajui chochote, akahukumu kwamba huu ni uovu. Hawa ndio ambao waliofanya ujasiri katika sheria ya Allah. Hawa ndio watu waliofanya ujasiri katika sheria ya Allah. Kwa hiyo hewe ndugu yangu Muislamu, ukilitambua hili katika upande wa kuhakikisha kwamba unasimamia jukumu lako katika jamii ambalo ni jukumu la kuhakikisha amani inapatikana, jua kwamba miongoni mwa mambo ya kuweza kuileta amani hiyo ni sisi kujirejesha wakati wote kwa wanachuoni, kujirejesha kwa wale watambuzi, kujirejesha kwa wale wenye kujua katika wanachuoni, wale wenye kuifunza dini na dini ikafunzika, sisi turejee kwao. Wewe ukiwa na jukumu la kusimamia amani katika jamii unayoishi, wakati huo unasimamia amani katika jamii hiyo, unatakiwa ujue ya kwamba amani hiyo inapatikana katika mambo yaliyokuwa mengi katika nawazi kwa wewe kurejea kwa wanawachuoni. Utakaporejea kwao utapata msaada uliokuwa mkubwa zaidi wa kuweza kutambua mambo gani ambayo yamehukumiwa ni sawa, mambo gani ambayo hayajahukumiwa katika hali ambayo ya usawa. Lakini ukichukua katika hali ya kukurupuka na kuzungumza kama wanavyozungumza awamu, yani watu wa kawaida huko mitaani, basi ujue kwamba badala ya kusimamia jukumu lako la kulinda amani, utakuwa wewe ndio kuni za kuchochea uvunjifu wa amani, kwa sababu yaliyohukumiwa na watawala katika mambo na wazi huyajui hukumu yake, na hujarejea kwa wanaochuoni kufuata hukumu yake ni nini, ukakurupuka tu ukazungumza kwamba hapana, hii hukumu imetolewa na mtawala fulani, hukumu hii ni dhulma, hukumu hii ni ufisadi, hukumu hii ni unyanyasaji. Lakini pia ukakuta alimu mwanawachuoni pengine shekh kubwa akazungumza kuhusu masala fulani, ukaona kana kwamba yule shekhe kwa maneno yale, mbona kama anaturudisha nyuma, mbona kama anaturudisha nyuma maneno haya, huku sikuwapendelea makafiri huku, au haya maneno si mfano wa maneno ya katika hali ya kuonesha kwamba dhulma izidi kuendelea. Hapana, ni kwa sababu wewe umeyahukumu mambo bila ya kurejea kwenye mambo yao ambao ni wanawachuoni. Kwa hiyo wewe ambaye una jukumu la kulinda amani katika mji wako, katika jamii unayoishi, unatakiwa ulijue hili kwamba inda nuzuli nawazil walmulimmat tarja ila alulama, wakati wa kuteremka mambo makubwa na mambo yanayozuka sasa, Unatakiwa urejee kwa wanaochuoni, uangalie wanaochuoni wanasema nini, wanawachuoni wanahukumu nini katika mambo hayo. Usiwe wewe ni katika watu wenye kufata mkumbo tu. Kwa badala ya kusimamia jukumu lako la kuilinda amani na kuihifadhi, ukawa wewe ni kuni za kuchochea jamii ile isielewane na maulamaa wao na isielewane na watawala wao, kwa sababu wewe umehukumu mambo kwa kutumia akili zako. Lakini katika mambo ambayo yenye kuivuta amani, katika mambo yenye kuihakiki amani na kuithibitisha, ni kumshukuru Allah jalla wa ala ala hadhihi ni'ma, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya amani, neema ambayo imepatikana katika miji yetu ipo kwa sababu wa kupitia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala neema hii itazidi, kadhalika neema itadumu, na katika kuikufuru neema hii na kuto kuishukuru neema hii itaondoka neema hii, tadmahil, itaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia katika surati Ibrahim, alipo taadhana rabbukum, alipotangaza Mola wenu, wa idh taadhana rabbukum, nakumbuka pale alipotangaza Mola wenu, la in shakartum la azidannakum, endapo kama mtashukuru basi nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtakufuru basi mtambue kwamba adhabu zangu mimi ni kali. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwamba miongoni mwa mambo yatakayofanya neema hii tuliyokuwa nayo iweze kudumu na isiondoke ni kumshukuru yeye jalla wa ala. Kwa katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tutaifanya neema hii izidi kubakia, lakini tukiikufuru neema hii inaweza ikaondoka muda wote. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatuondoshea neema hii tuliyokuwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala tudumishie amani tuliyokuwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi kuwa ni wenye kusimamia majukumu yetu katika jamii zetu kwa kuilinda na kuithamini na kuienzi neema hii ya amani. Kadhalika tufahamu pia katika mambo yenye kuvuta na yenye kuivuta amani na kuihakiki amani na kuithibitisha ni kuacha madhambi na kuacha maasia kwa ujumla wake, kwa sababu madhambi na maasi yana athari kubwa kabisa katika mambo yote, fi jamii anwa'i al-amn, katika aina zote za amani katika jamii. Madhambi, maasia yana athari kubwa katika aina zote za amani katika jamii. Na hili halipingi mtu yote mwenye akili timamu, halipingi mtu yote mwenye akili timamu, kadhalika mwenye kujifunza dini yake hawezi akalipinga hili, kwamba miongoni mwa mambo yanayosababisha kukosekana kwa amani ni watu kujiingiza katika madhambi mbalimbali na kufanya maasi mbalimbali. Hayo ni kwa mujibu wa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyo sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema siku moja, ya ma'shara almuhajirin, enyi kongamano la muhajirin, enyi kundi la muhajirin, khamsun, mambo tano, idhabtulitum bihin, mtakapopewa mtihani katika mambo tano hayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhun, na mimi namuomba Allah isije nyinyi mkayadiriki mambo hayo, isije nyinyi mkayadiriki mambo hayo, namuomba Allah msiyakute hayo. Akayataja mambo tano haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hautodhihiri uovu wa zinaa kwa watu kamwe, hautodhihiri uovu wa zinaa kwa watu kamwe, hata yu'linu biha, mpaka ikafikia hatua sasa wanautangaza uovu huo, wanaupigia kampeni uovu wa zinaa, wanaushangilia, wanautangaza. Kwa lugha ya sasa sema wanaupigia promotion, yani wanautangaza kwa kiwango chote uovu wa zinaa. Anasema Mtume, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa utaenea kwa wao ugonjwa au magonjwa ya mlipuko, yataenea kwa wao magonjwa ya mlipuko.
Sasa kuna amani gani wakati ugonjwa huu umeenea? Unatarajia wewe utaweza kwenda sokoni? Unatarajia wewe utaweza kulisha familia yako vizuri? Unatarajia wewe utaweza kufanya majukumu yako ya kila siku wakati ugonjwa huu umeenea? Na sote ni mashahidi, kwa sababu alwaqi'u khairu shahid, matukio yanayotokea ndiyo shahidi yaliyo bora zaidi. Tushawahi kupitiwa sisi katika nchi zetu hizi na maradhi, tena katika dunia nzima kwa kipindi hicho mwaka 2019, COVID-19 tunaifahamu sisi corona, namna ilivyowafanya watu wabakie katika majumba yao. Ilipigwa marufuku watu kutembea hovyo, ilipigwa marufuku watu kusafiri, ilipigwa marufuku watu kugusana, watu kadha kubadilishana hiki na kile. Yote haya ni kwa sababu ya athari za maradhi yale zilikuwa zikiogopewa. Kwa hiyo ishaondoka amani katika nafsi za watu, ishaondoka amani katika mijumuiko ya watu, ishaondoka amani katika nini, katika kazi za watu. Amani imeondoka, watu hawezi kutoka ndani tena, wamefungiwa, watu wamefungwa huko karantini, hakuna kutoka. Yote hayo ni kwa sababu ya magonjwa yenye kulipuka. Sasa Mtume anasema kama maasi haya yatadhihiri kwa watu mpaka itafikia hatua watakuwa wakiyashangilia na kuyaeneza, wakiyatangaza na kuyapigia shangwe, kuyapigia kampeni wakati wote. Anasema maasi haya utaenea kwa wao ugonjwa wa mlipuko au magonjwa ya mlipuko yataenea hayo. Sasa yakienea hayo, tutarajie kwamba amani itaondoka. Kwa hiyo tutambue ya kwamba kama tulivyozungumza kwamba kufanya madhambi na maasi kwa ujumla ni katika mambo yanayosaidia kwa kiwango kikubwa kabisa kuiondosha amani. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, kadhalika yatazuka maradhi ambayo hayakuwepo, hayakutokea katika watu wao waliotangulia, hayakutokea kwa watu wa mwanzo maradhi hayo. Maradhi hayajulikani hata majina yake, lakini mtakuja kuyakumba nyinyi kwa sababu ya kuingia na kudhihirisha uchafu wa zinaa. Na leo mnaona namna wadada wanavyokuwa wakitembea miili yao ikiwa uchi kabisa bila hata ya kujistiri, lakini wote hawa wakiwa katika njia ile ile ya kuweza kudhihirisha maasi haya ya zinaa. Kwa wakati yatakapokuwa yameenea haya, ikafikia kiwango cha kuwa yanatangazwa kwa kiwango kikubwa, yakitangazwa kwa nguvu zote, basi tutarajie kwamba maradhi ambayo hayakuwahi kutokea kwa wenzetu tangulia yatakuja kutukumba sisi hapa, na hilo litasababisha uondofu, utasababika kuondoka kwa amani kwa kiwango kikubwa tu. Amani haitowepo tena, kwa sababu kama maradhi haya yatakuwa yameenea, nani sasa ataweza tena kwenda kufanya shughuli zake, kuchanganyika na watu? Kwa ndugu zangu, tufahamu ya kwamba fartikabu alfawahish wal'ilanu biha min asbab al-idrar bil amni as-sihhi fi al-mujtama, kuyaparamia au kuyafanya maasi na kadhalika kuyatangaza maasi hayo ni katika sababu za kudhuru amani ya kiafya katika jamii, sababu amani zimegawanyika katika sehemu nyingi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kundi lingine ambalo katika madhambi, nasema walam yanqusul mikyala wal mizan, na wala watu hawatopunja vipimo vya ujazo, kadhalika vipimo vya uzito. Hawatopunja watu vipimo vya ujazo wala vipimo vya uzito, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa wataadhibiwa watu hawa kwa ukame, wa shiddatil mauna, na gharama ya vitu kuwa juu, wa jauri sultani alaihim, na dhulma ya mtawala juu yao. Kwa hiyo hawa wanahusishwa zaidi hapa wafanyabiashara, wenye kuuza na kununua, wenye kubadilishana vitu kwa kupima kwa ujazo, kwa kupima kwa mzani. Anasema Mtume, wala hawatopunja watu hawa kuwapunja wengine, watarajie kwamba watapatwa na ukame, gharama ya vitu kuwa juu, na jeuri ya kiongozi itakuwa ni juu yao, dhulma ya kiongozi itakuwa ni juu yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhambi, kuna maasia ambayo walioyafanya, kuna ghishi ya biashara ambayo wameifanya.
Kwa hiyo watambue wenye kuwa ni wenye kuhusika zaidi katika mambo ya biashara, watambue wanapokosa kusimamia uadilifu katika upimaji ni moja ya sababu za kuivunja na kuiondoa amani. Kwa nini? Kwa sababu tumetajiwa katika hadithi tutapatwa sisi na nini? Tutapatwa na ukame. Na sidhani kama kutakuwa na amani tena katika uhai wetu endapo sisi tumeishi katika hali ya ukame. Tutakuwa tena hatuna amani tena katika maisha haya ya uhai. Na gharama vitu vinavyopanda thamani yake, gharama ikawa ni kubwa, hatutoweza tena kuwa sisi na amani wakati huo. Na tutakapokuwa tunatumikia dhulma za mtawala, watawala, viongozi, hatutoweza tena kuwa katika amani iliyokuwa ya sawa wakati huo. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya chumo linalotokana na mikono yetu, kwa sababu ya kukosa kusimamia uadilifu katika vile tunavyopima, katika kule kununua kwetu, katika kule kuuza kwetu. Tumeshindwa kuusimamia uadilifu katika hilo, tukaamua kufanya madhambi, tukaamua kufanya maasia. Tutambue ya kwamba adhabu yake itakuja katika hali ya ukame. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-samaa, na wala hawatozuia zaka ya mali zao isipokuwa watu hawa watazuiliwa mvua, watazuiliwa matone ya maji kutoka juu. Muni'u al-qatra min as-samaa, watanyimwa mvua watu hawa kutoka juu watakapozuia nini? Zaka ya mali zao. Na ni mara ngapi wana katika Waislamu ambao wameshafikia kiwango cha kutoa zaka na bado wamezuia mali zao? Mtu hataki kutoa mali yake na kiwango chake na mali yake shafikia kiwango cha kutolewa zaka. Kama mtu anamiliki wanyama, wanyama wale hawezi kutoa, hatoi tena, anazuia wanyama wale kutoa zaka. Kama mtu anamiliki nafaka zile ambazo shafikia kiwango cha kutolewa zaka, hatoi, anazuia kutoa zaka. Unatarajia nini baada ya kuwa watu hawa wamezuia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakizuia kutoa zaka watanyimwa mvua wao kutoka juu. Sasa unatarajia nini wakati tumenyimwa mvua kutoka juu? Tumenyimwa sisi maji ya mvua, tukawa tunaishi katika hali ya ukame, hakuna tone la maji linalodondoka kwa sababu ya watu fulani wamefanya madhambi huku wameasi. Na mnashuhudia nyinyi ndugu zangu wasikilizaji, katika baadhi ya maeneo namna watu wanavyotabika kutokana na hali ya ukame. Hata katika nchi yetu, hata katika hizi nchi zetu hizi, kuna baadhi ya nyakati tunalalamika kuhusiana na ukame. Unaonaje ile hali? Kila mtu, kila mmoja akawa ni mwenye kuzungumza, hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kimya. Ni ukosefu wa amani, ni ukosefu wa amani. Lakini yote hayo yanachagizwa na jambo la watu kufanya maasi fulani ya kutotekeleza maagizo na maamrisho ya sheria ya Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walaula albahaimu lam yumtaru, na kama sikupatikana wanyama basi watu hawa wasingepata tone la mvua hata kidogo, hata kidogo wasingepata watu hawa tone la mvua. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wamekataa kutoa zaka ya mali zao, wamekataa kutoa zaka katika mali zao. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwwan min ghayrihim faakhadhu ba'dha ma fi aydihim wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Kwa hiyo angalia hapa ndugu yangu Muislamu, kuondoka kwa amani, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha jambo hilo la kuondoka kwa amani na madhambi na maasi. Kwa tukitaka sisi kuihakiki imani, tunalazimika tupite katika njia na mfumo wa Uislamu, katika njia ile ile na mfumo ule ule uliowekwa na dini yetu ya Uislamu. Yaqulu al-Imamu Malik, al-Imamu Malik anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma, hautotengamaa mwisho wa umma huu, mwisho wake hautotengamaa, yani kwa maana wale watu wa kizazi cha mwisho hawatotengamaa, illa ma salaha awwaluha, isipokuwa kwa yale yale ambayo ulitengamaa mwanzo wake. Yani kama mwanzo wa umma huu ulitengamaa kwa mambo fulani, basi kwa mambo yale yale mwisho wa umma huu utatengamaa kwa kuyafanya hayo. Na watu wa mwanzo walitengamaa wakakaa sawasawa katika dini, bitatbiqi sharia, kwa kuifatisha sheria inavyosema kwamba haya hayafai, haya yanafaa, haya ni mazuri na haya ni ya kujibidisha nayo Waislamu. Wakayafanya yote hayo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo sheria ya Mola wao, namna alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, kwa kuzungumza kwa ujumla kuhusiana na haya mambo ambayo yanaweza kuihakiki imani, mambo hayo yapo mengi na yametajwa na wanawachuoni katika sehemu mbalimbali, lakini sisi kutokana na kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi kipya na tunatarajia insha Allahu Taala uwepo wa vipindi vingine huko mbeleni, ikiwemo ulumu mbalimbali za fani mbalimbali kama vile fani ya lugha ya Kiarabu ambayo hiyo nadhani itaratibiwa na hawa hawa ndugu zetu wa Manhaj Online TV, na watatupa vipindi hivyo vinakwendaje. Lakini pia kuna masomo mengine mengine insha Allahu Taala, kadhalika kalimati mbalimbali, nasaih mbalimbali, kunapokuwa na haja na mada fulani na jambo fulani, basi nadhani ratiba hizo watakuwa ni wenye kutuelekeza. Na leo sikupenda kutumia muda mwingi sana, basi niliandaa hayo machache kwa ajili ya ndugu yangu msikilizaji na mwenye kufuatilia vipindi vyetu hivi, na tunasema kwamba tunawakaribisha wote ambao mnafuatilia kipindi hiki, na kwamba yajayo yanafurahisha na ni mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba mambo yote haya ni yanafuatilia sheria ya Uislamu. Hakuna hata jambo moja ambalo litakalokuwa lipo nje ya sheria ya Uislamu. Hatutozungumza mipira, hatutozungumza mambo ya siasa zilizokuwa chafu na mambo mengine. Tutazungumza mambo yote ambayo ni kumnufaisha Muislamu fi dunya wal akhirah. Basi kwa kusema haya, napenda kurejesha maiki hii kwa muongozaji wa kipindi, kwa ndugu yetu Isa Tanzani, Abu Ibtisam Isa Tanzani al-Afriqi. Narejesha kwako maiki hii kwa ajili ya kupata mwongozo na maneno kadha wa kadha ambayo umetuandalia kwa ufupi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Naam, Sheikh, Allah akubariki sana na ajalie maneno haya na nasaha zako hizi katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Kwa hakika umezungumza jambo la muhimu sana ambalo hasa katika zama ambazo tupo nazo ni mambo ambayo tunatakikana kuyafahamu na kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuweka mujtamaa wetu vizuri. Allah akubariki sana. Na kama kutakuwa kuna mtu mwenye swali basi anaweza akanyosha mkono kisha akapewa fursa. Shekhe yupo atajibu swali lake biidhnillah. Na kwa upande wa kina mama basi waandike katika upande wa chatting, na ndugu zetu wa YouTube pia vile vile naweza mkaandika katika upande wa chatting. Kwa mwenye swali anyoshe mkono, kisha tutamchagua biidhnillah, shekhe atamjibu hapa. Naam, nadhani shekhe leo hakuna maswali. Tujiandae kwa ajili ya kipindi kingine cha kesho inshallah. Vipindi hivi vipo siku tatu katika wiki, siku ya Jumatano na siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku. Nadhani tuishie hapa. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.